Hujambo mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kujiunga nasi katika uchambuzi wetu wa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tariki 21 mwezi wa 8 mwaka 2025, ikiwa uchambuzi wa habari zetu za siku ya leo utaletwa kwenu naye Janvier Emmanuel Kaluya, na moja kwa moja tukutakie usikilifu mwema, pia utazamaji mwema kabisa wa vipindi vyetu vya siku ya leo. Ikiwa unaweza kuwa na maoni mtazamaji, unaweza kutuandikia kwenye nambari yetu ya WhatsApp kupitia alama ya kujumulisha 994470193 au tuandikie kwenye adresse mail yetu lavoixduvira tv@gmail.com. Ikiwa mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV unataka kutujua, kituo chetu cha La Voix d'Uvira TV kinapatikana nchini Kongo ya Kidemokrasia katika jiji la Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Usikose kabisa unapofungua video yetu kuwa wa kwanza kujiabone kwenye channel yetu, pia kupartager kwa wengine wapate nafasi ya kuweza kujiunga kabisa na La Voix d'Uvira TV, wao wa kwanza kabisa kupata habari zetu moto moto kutoka Uvira. Habari zetu zinaangazia habari za kisiasa, pia habari za vita na uchambuzi mbalimbali kupitia habari ambazo tunaziandaa hapa mjini Uvira. Karibu kuweza kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho. Naam, katika siku ya leo tutapata nafasi kabisa ya kuzungumzia programu ambayo La Voix d'Uvira TV inayo. Inaandaa kabisa mpango wa kila asubuhi kutoa taarifa ya habari na kila jioni taarifa za jioni. Kwa hiyo tunajaribu kurekebisha rekebisha mambo ili kwamba wasikilizaji wetu pia watazamaji wetu ambao wanapatikana sehemu mbalimbali Umarekani, Australia na nafasi zingine na hata Kongo pia Burundi na Tanzania ambao wanaendelea kukomante pia wana like pia na wale ambao wanaendelea kujiabone kwenye channel yetu tunapata nafasi ya kuwashukuru. Naam, pia tutapata nafasi kabisa ya kuwa tunasoma jumbe za wasikilizaji ambao wanatumia kupitia nambari yetu hiyo ambayo inayoshuka hapo chini, kwa kuwa wengi wanatuandikia wakiwa na sehemu mbalimbali. Kuna wale wako Isiro, kuna wale ambao wako Rwanda, kuna wale ambao wako Burundi, Tanzania, Uganda, kuna wale wako Marekani, Australia na nafasi zingine. Wanajaribu kutuandikia kila leo, kutupatia mashauri na kutuambia kile ambacho tunatakiwa kuboresha. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba tuboreshe sauti, sauti zetu zinatoka vibaya. Kuna wale ambao wanatuandikia kwamba tuboreshe image zetu, na hayo yote kabisa ni miongoni mwa vitu ambavyo tayari tumeanza kuvishughulikia. Moja kwa moja, mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, tutapata kabisa kushukuru wale ambao tayari, kwa sababu siwezi kuwa mchoyo, ni lazima niweze kushukuru wale ambao tayari wameshajiabone kwenye channel yetu, kwa sababu wanaonesha upendo na kuonyesha kuwa television La Voix d'Uvira TV ni television ya kipekee kabisa ambayo inatoa habari za hapa na pale mjini Uvira. Ukitaka kujua habari ambazo zinaendelea huko Kamanyola, milima za juu, huko milimani, moja kwa moja usikose kabisa kujiunga na television La Voix d'Uvira TV. Na ikiwa bado kabisa unatizama video zetu bila kujiunga, kuna nafasi ambayo inaandikwa pale abone, na pia kuna nafasi ya kengele. Ukipiga abone unapiga na nafasi ya kengele, hapo kabisa unapata nafasi ya kushuhudia kila leo, unakuwa actualize tukitoa habari zetu kabisa, unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari hizo. Na pia ukiandika ujumbe kwenye nambari yetu ya WhatsApp ambayo unayoiona inashuka hapo chini, moja kwa moja tunaweza kuisoma, na ukitaka jumbe yako tuisome kupitia La Voix d'Uvira TV, moja kwa moja tunaweza kuisoma. Uchambuzi ambao tutakao uchambua kwa siku ya leo ni kupitia habari ambazo tumezitangaza moja kwa moja kwenye television La Voix d'Uvira TV, ni pamoja na coordinator ama coordinateur wa Wazalendo ambaye ni Santenele Bwana Samadari Mwami Wembasi, Bwana Samadari Mwami Wembasi ambaye kabisa alionyesha namna gani wazalendo wanatakiwa kuishi. Tunajua kwamba kwenye ofisi ya Feke Uvira kulikuwa na uvamizi ambao Kuna wazalendo ambao walivamia ofisi hiyo na kupeleka kitita cha pesa kabisa ambazo ziliweza kuelezeka kupitia La Voix d'Uvira TV, kupitia coordinator Samadari Mwami Wembasi, lakini alionyesha kuwa muda huu kabisa ni wakati wa kuishi kwa pamoja, kuishi kwa upendo ili kuhakikisha kwamba Uvira yetu inasonga mbele na kuhakikisha kwamba ili kukinga kabisa waasi wa M23 wasipate nafasi ya kuweza kuchukua Uvira, kwa sababu hii muda si muda wa kupigania chakula, kupigania pesa, ni wakati ya kupigania ardhi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiyo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu na hakuna nyingine ambayo tuliyopewa. Mtizamo wako sasa, mtazamaji, nini unaona katika anga hilo la jambo hili ambalo unakuta kabisa mizozo inakuwa inatokea kati ya wazalendo wenyewe kwa wenyewe, ambao unakuta wanalaumu kwamba wao wanatengwa, hao wanajiona kwamba hao wanaweza, au wengine wanaona kwamba hao wanaweza. Kunakuwa na ile mchanganyiko kabisa ambao hauko kamili na haonekani mwangaza kwa wazalendo. Licha kuwa tunajaribu kufanya hivyo kwa sababu sisi sote ni vijana, sisi sote ni watoto wa baba mmoja, tunatakiwa kuwa kwa pamoja, tushirikiane. Kwa sababu kuna wale ambao wameandika jumbe ambazo tumezipata hapa, kukiwa ndugu yetu ambaye anapatikana huko maeneo ya Australia, anaitwa kwa jina la Chance Emedi. Alisema kwamba si muda wa malumbano wazalendo hapo Uvira, tafadhali jikazeni ili kwamba mrekebishe adui asije akawaingilia. Ni kweli. Asante sana, jumbe lako tumeweza kulisoma na tumeweza kulitangaza hapa moja kwa moja kwenye La Voix d'Uvira TV. Lakini tuwe tunaomba samani kwa sababu kuna wale ambao wanaandika jumbe siku ile ya tangazo ambayo tumeitoa, wanaona kama inakawia kusomewa, lakini muwe mnatuwia radhi kwa sababu tunajaribu kufuatilia ili kwamba vipindi vyetu ambavyo vinavyokuja tupate kusoma jumbe za wasikilizaji. Huyu anasema naitwa kwa jina la Sabimana, niko maeneo ya Bujumbura Gasogwe, nafuatilia television La Voix d'Uvira TV na wapa pongezi sana kwa kazi ambayo mnayoifanya, lakini wazalendo tunaomba mshirikiane na jeshi la Burundi na FARDC ili kwamba muhakikishe kuwa mumekomboa Bukavu. Sio muda wa malumbano kubaki hapo Uvira, munaweza mkavamiwa, kwa kuwa Uvira ikivamiwa Burundi itakuwa imevamiwa. Asante sana ndugu yako, asante sana ndugu yetu kupitia ujumbe wako ambao umetuandikia. Moja kwa moja tuzungumze kuhusu Amuri Migombano Destin akiwa ni msemaji wa wazalendo katika jimbo la Sud Kivu, ambaye naye pia aliweza kulaani kitendo cha kutangaza mgomo au maandamano katika mji wa Uvira. Nikujuze kuwa maandamano hayo yaliweza kuitishwa na vuguvugu za kiraia, ambapo akitaji kabisa kuomba serikali ya Kongo kuisukuma ili kwamba waanzishe vita na M23 maeneo ya Kamanyola na kuchukua vijiji vyote ambavyo vinamilikiwa na M23 kuanzia huko nyanja za juu na nyanja za kati, pia kuanzia Kamanyola, Bukavu hata Goma. Lakini Amuri Migombano Destin alisema kwamba hawawezi wakafanya migomo kwa wakati huu kwa sababu siasa au mipango ya siasa inaenda taratibu na sio raia wanatakiwa kujua mipango ya kijeshi, kwa kuwa mipango ya kijeshi inakuwa kabisa iko kisiri. Pamoja na hayo, raia hawatakiwi kuingilia kati swala la serikali na kuweza kuonyesha kuwa amepinga kabisa na kuomba raia wafanye kazi zao kama inavyostahili. Kijana mmoja auliwa kwa kupigwa risasi na wengine wawili kuweza kuumia. Ilikuwa ni jioni kabisa ya hii siku ya pili majira ya saa 1 huko Kavimvira. Kijana alikuwa sokoni na wenzie, moja kwa moja watu wenye kumiliki silaha walimfyatulia risasi na hapo hapo alipelekwa kwenye hospitali kuu ya Uvira. Muda mchache alipoteza maisha, ikiwa wengine wanaendelea kupata matibabu, mmoja kwenye hospitali kuu ya Uvira na mwingine kwenye hospitali ya Ive pale maeneo ya Kavimvira. Jambo hili linaendelea kushangazwa na huku raia wa Uvira wote wakiendelea kabisa kushota kidole Na kusema kwamba kwa nini kila leo wajambazi wanaendelea kuvamia, wanaua watu, wanawanyang'anya vitu vyao. Ni jambo la kuomba viongozi waingilie kati na kuweza kuleta suluhisho kuhusu swala hili. Kuna jumbe kama tatu hivi ambazo zimetujia. Mmoja aliandika, tafadhali wa Kongo, muda huu ni wa kazi na ni rahisi sana kuhakikisha M23 inakimbizwa hapo Bukavu na Goma. Mbona mnamalizana nyinyi kwa wenyewe? Ho, Mungu apokee kijana huyu mahali pema, pia afariji jamaa ya kijana huyu ambaye hakutaka kusema jina lake na nafasi ambapo anapatikana. Huyu anasema, jambo mtangazaji, tunashukuru sana kupitia La Voix d'Uvira TV ambapo tunawapata sana, tuko hapa maeneo ya Baraka ni Wilonja. Anasema ongera sana, naomba kabisa muwe mnatupeperushia vipindi hivi kila leo ili tujue kinachoendelea hapo Uvira. Nauliza swala, watu wanaendelea kufa Uvira, kwa nini hizo silaha zinazoua waraia wa Uvira zisiende kuua M23 pale maeneo ya Bukavu? Asante sana. Huyu anasema kwamba anaitwa kwa jina la Mufariji, niko maeneo ya Kenya, Nairobi. Na wafuata kabisa kupitia channel yetu ya La Voix d'Uvira TV. Mungu awabariki na waongezee nguvu na pia awape nafasi ili kwamba iwe televisheni kubwa, kwa sababu jina yenyewe inajitangaza ni La Voix d'Uvira TV, na ni kweli na ni La Voix d'Uvira TV. Asante sana. Moja kwa moja tuje katika uchambuzi wa habari zetu za Bwana Mafikiri Mashimango ambaye ametangaza kuwa kabisa, Bwana Mafikiri Mashimango ametangaza kabisa kuwa waasi wa M23 wanaendelea kuchukua vijiji vingi kabisa huko milimani na kusema kwamba waraia na kusema kwamba askari ache distraction ili kwamba iangalie namna gani serikali inaweza kukomboa vijiji vyote ambavyo vinachukuliwa na Android M23 pamoja na Twirwaneho na waasi kutoka Burundi wa Red Tabara. Kwa hiyo amesema kwamba serikali sio muda kabisa wa kubaki kimya, ni muda wa kuonesha nguvu zake na kuhakikisha kwamba wanarekupere mingine yote, kwa sababu wakibakia madistraction, wakiwaambia kitu hawataki kutekeleza. Na kwa sasa kila leo vita, wakazi wa huko milimani wanaendelea kuhama na kupoteza makazi yao. Tunakuwa na jumbe moja tu kupitia message hiyo, anasema hongera sana kabisa bwana mkubwa, Mwenyezi Mungu akujalie na kupe hekima kwa yale yote ambayo unayoyazungumza. Hiyo milima yote ambayo umeitaja ninaijua sana, lakini ubovu wazalendo wamejitolea, lakini nani wa kuwasaidia? E Mungu, saidia nchi ya Kongo, hususani katika jimbo la Sud Kivu. Ni Emerance nikiwa maeneo ya Lubumbashi. Asante sana mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV. Hizo kabisa ndizo habari ambazo tumezitoa motomoto kwa siku ya leo. Tumetangaza habari ya Bwana Bwija Kelvin ambaye naye pia ameweza kutangaza vijiji vyote ambavyo vimekamatiwa na waasi wa M23, Twirwaneho, Gumino na Red Tabara. Kwa hiyo basi bado kabisa tujapata jumbe za wasikilizaji, na ni hapa ndipo tunafikia mwisho kabisa wa uchambuzi wetu wa taarifa zetu za habari, na ni hapa ndipo tunafikia mwisho kabisa kupitia uchambuzi wetu wa taarifa zetu za habari. Asante sana kwa wale wote ambao mmeweza kutusikiliza. Mlikuwa naye Janvier Emmanuel Kaluhe, mtangazaji wako wa kila leo, nikikuomba kwamba unaposikia audio hii, tafadhali jaribu usikose nafasi ya kuweza kugawia wengine, ili nao pia waweze kujiabone na kushare kwenye channel yetu, ili wao wa kwanza kabisa kupata habari zetu kutoka sehemu mbalimbali. Mimi na wewe, alamsiki.